Tunaenda huku, tunaenda huku. Hapo bwana. Subiri ukae, usije huku sijakuita, rudi ukae. Huo ni vurugu, sikuchagui. Mwingine mama hapa mwenye pochi, usinyanyuke sehemu ambayo sijakunyanyua. Ukinyanyuka wewe unafanya vurugu kwenye mkutano wa DC. Ndio maana nimewekea viti hapa mkae. Leo ni siku yenu ya kula burudani na kuwahudumia.
Naitwa Winifrida Kibabage, natokea Tondoroni.
Swala la Tondoroni usiliongelee lingine.
Tuna shida ya maji, mkuu wa wilaya. Maji yale yanatoka baadhi ya sehemu na sehemu.
Sio iliyobomolewa sehemu.
Hapana, sio kuliko bomolewa.
Sawa, endelee. Sawa.
Tumejaribu wamama kukusanyana, tukaenda DAWASA, tukawaeleza shida yetu, tulikutana na injinia akatuahidi maji yatatoka. Ni kweli baada ya siku 2 maji yalitoka, lakini hapo mheshimiwa, tuna zaidi ya mwezi maji hatuna, hayajatoka.
Maji hayatoki. Hapo hapo DAWASA iko wapi? DAWASA sitaki niite mara mbili. Yuko wapi? Njoo hapa kwenye nani, mpe mama DAWASA. Kwa nini maji hayatoki? Na dada unaona alivyopendeza. Mnataka apauke? Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameleta pesa. Yaani ni heri mwanaume akose maji kuliko mwanamke. DAWASA, majibu kwa nini maji hayatoki? Hayo tu kwa ufupi.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ni kweli tunazo changamoto za maji kwenye hili eneo la
Sio eneo, nataka Tondoroni tu. Huyu sio msemaji wa wilaya. Yeye ni Tondoroni, jibu Tondoroni tu. Kwa nini Tondoroni maji hayatoki?
Ni kweli Tondoroni hakuna maji. Ni changamoto ambayo tumekuwa nayo kwa muda mrefu na tunayo miradi ambayo.
Achana na miradi. Nataka maji, kwa nini Tondoroni hayatoki? Au mji mpya? Ndio nataka mambo ya miradi najua. Mimi nilikuwa kitengo cha Irani, najua panaweza nikakutajia mradi moja mpaka mwisho. Huyu ameongelea Tondoroni. Hayo mambo miradi Tondoroni pale hoja yake huyu.
Mheshimiwa, ni kweli Tondoroni hakuna maji na tunayo matatizo ambayo yapo ya kimiundombinu ambayo ndio hiyo ambayo nilikuwa nazungumzia kwamba kuna miradi ambayo imetayarishwa kwa mwaka huu wa fedha ambao tuko nao.
Mnaanza lini? Mmeshatoa hapa hadi mmemdanganya hapa waziri. Najua. Hawa sio watoto. Na kila mtu asimamie jukumu lake. Nyie hawa mnaochonganisha na serikali. Mimi najua pesa zimetoka. Naambie mchakato unaanza lini? Na pale Tondoroni unaanza lini? Tunaandaa kikao, tunapanga hapa hapa wote tutaenda pale Tondoroni. Lini maji yanaanza kutoka Tondoroni?
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ni kwa upande wangu mimi ambaye ni meneja wa DAWASA Kibamba, ninachoweza kukizungumza kwa sasa ni kweli miradi hii iko ndani ya mpango wa mwaka wa fedha ambao tuko nao.
Kwa hiyo tuna pesa.
Kwa hiyo kwa maana hiyo kwamba kwa sababu iko kwenye mpango wa fedha mwaka huu, maanake ni miradi ambayo tunategemea kuitekeleza mwaka huu. Kwa hiyo
Na ni kwa nini yalitoka baadaye yakakata? Ni heri angekuwa hayajatoka. Kwa sababu baadhi ya sehemu huku mnauza maji. Yaani unakuta sehemu nyingine maji yanatoka mengine hayatoki. Kwa nini?
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kama unavyofahamu wiki mbili tatu alipita mheshimiwa wetu waziri wa maji kwenye hilo, kuna maelekezo ambayo aliyatoa na tayari mamlaka imeanza kuyafanyia kazi na ndio maboresho ambayo umeona tayari kuna baadhi ya maeneo maji yameshaanza kutoka na tunategemea yataendelea kutoka kwa sababu tunaendelea kutekeleza yale ambayo mheshimiwa waziri alielekeza.
Sawa. Mnachukua muda gani maelekezo ya Mheshimiwa Waziri? Yule ni jembe kweli kweli. Lini sasa tumwahidi? Mimi usiniahidi uongo. Wewe niambie mkuu, linawezekana haliwezekani? Kama haliwezekani mimi ninyanyue waya hapa hapa. Kama linawezekana sema linawezekana.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, linawezekana, sema kukwambia ni lini ndio kidogo ambayo itategemea namna kupanga ratiba.
Si una wataalamu? Hiki kikao changu sio kinajulikana na wewe unajua maji hayapo. Utakuwa uje umejipanga. Mimi sitaki ahadi hapa. Ahadi tulishafanya 2020. Sasa hivi ni utekelezaji na Mheshimiwa Rais afisa mtendaji wa kata yuko wapi? Tumepokea shilingi ngapi kata ya Kiluvya?
Miradi ya maendeleo.
Tumepokea milioni 1, milioni 37.
Bilioni 1 imekuja hapa Kiluvya. Rais, Mheshimiwa Rais, piga makofi kwa Samia. Sasa kaa hapo kwanza, uchakate na mwenzio, utarudi hapo unipe jibu, maji yanaanza lini, yanatoka lini. Na ukiniahidi dasi unaandika, mimi nakuja hapa na diwani tunakuja pale. Ukinidanganya inakula kwako. Mama kaa pale, chakata hapo nipe majibu.
Asante baba.
Jamani, haya sio kwamba naweka viporo, tutamrudisha hapa ili tuendane na muda mwingine.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.